Kuna mtu alikuwa maskini wa kutupa, historia yake ilikomea jana, lakini leo atakuwa mtu mwingine, atakuwa chombo kiteule kwenye ibada hii ya leo. Huyu ni chombo kingine kiteule atakayeingia mahali ambako Petro hajaingia, atakayeingia mahali ambako Yuda hajaingia. Kuna maswali kadhaa watu wanajiuliza, kwa nini huyu jana alikuwa ni mharibifu? Kwa nini leo magamba yameshuka? Biblia inasema akaingia Dameski, akaanza kuhubiri injili Dameski, akawabadilisha watu Dameski, na mfalme wa Dameski akasikia ya kwamba kuna jamaa aliyekuwa muuaji leo anatangaza habari njema. Kuna jamaa alikuwa hafai, amemwaga damu za watu. Yesu anasema damu yake nimeitakasa. Hata kama alikuwa muuaji juzi, lakini leo atawafidia kuwaokoa. Paulo alikuwa ameua watu wachache, lakini Dameski akaanza kuokoa maelfu ya watu, akafidia gharama ya dhambi yake. Nimekuja niwaambie mchana wa leo ya kwamba kila aliyehukumiwa kwa kosa moja asonge mbele, hakuna makosa tena. Kila aliyelaaniwa na wazazi, sahii hakuna laana, asonge mbele tena. Kila aliyeitwa malaya wa kutupa asonge mbele, leo ni mtume wa kutupa. Inua mikono, sema haleluya. Inua mikono, sema haleluya. Inua mikono, sema haleluya. Kila aliyekuwa amekataliwa, ninaona sasa anakubaliwa. Alizoea kuonekana maskini, ninaona leo ni milionea. Sema haleluya.